Habari za kumtegemea Mungu, kujua kumtegemea Mungu maana yake ni nini. Sababu tukisoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7 inasema, na amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Yaani mtu mwenye anabarikiwa sawa anategemea Bwana, huyu mtu ni mtu mwenye aliamini kwanza Mungu. Sababu hawezi kuwa unategemea Bwana na haukuamini Mungu. Lakini problemu yenye iko leo, kuna watu ambao waliamini Yesu lakini hawamtegemee. Kuna watu ambao waliamini Mungu lakini tatizo kabambi, hawana imani mu Mungu. Kuna tofauti ya kuamini Mungu na kukuwa na imani mu Mungu. Sa kukuwa na imani ni mu Mungu ni wakati mtu anaweza pata probleme yoyote na anafanya sekuru kwa Mungu. Ni wakati yenye mtu anapataka shida na anarudilia Mungu. Huko nakutana leo mtu ni pastere, reverend, mchungaji, mama pastere, mama reverende na kadhalika. Bengine ni mitume, maaskofu, lakini pale kwenye probleme inawezaka inuka, anakimbilia kuwafumu, anakimbilia kwa waganga, anakimbilia kwa madawa za kienyeji. Sasa huyu mtu ni mkweli, ni Mkristo, aliamini Mungu lakini hana imani mu Mungu. Aliamini Mungu lakini magonjwa na prove hana imani mu Mungu. Me mtu mwenye aliamini Mungu, ya kwanza anapashwa mtegemea, ya pili anapashwa kuwa na imani mu Mungu mwenye aliamini. Wakati ya magonjwa ndio inawezaka tupatia kujua nani mwaliamini Mungu. Wakati ya maprobleme, mashida mbalimbali ndio inatupatiaka kujua kama kweli tuliamini Mungu. Yani kama uliamini Mungu unapaswa kuwa na imani ndani ya Mungu. Na kukuwa na imani ndani ya Mungu ni wakati yenye probleme inatokeaka unarudilia Mungu na mlilia. Ni wakati yenye shida inatokeaka me msaada unajua ni Mungu tu, unarudia unamlilia. Sa ile ni alama ya kuprove kama mtu aliamini Mungu. Yani kama unapataka shida na uko Mkristo na hauwezi kimbilia waganga, wafumu na kadhalika, me unarudiaka kumaombi, kuwa na uhakika ya kwamba uliamini Mungu na uko na imani ndani ya Mungu. Asante na Yesu akubariki msikilizaji.